Samsara kuliko ya mateso. Usifiwe
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote.
wa Yesu. Oh,
Asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote.
wa Yesu. Haleluya.
Asifiwe Mwokozi.
Inua tu mkono wako. Yesu yuko hapa, atafanya jambo kila mmoja, hata unayetufuatilia kwa YouTube channel. Amini katika jina la Yesu. Sema Yesu wa Nazareti, Bwana wa utukufu, Bwana wa utukufu, Bwana wa utukufu, uliye juu ya yote, mfalme wa yote, muweza wa mambo yote, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba kwa neema yako hii, kwa upendo wako huu katika jioni ya leo. Asante kwa nguvu zako, asante kwa pendo lako, asante kwa neema yako inayonisaidia, inayonitetea, inayoniwezesha. Kwa jina la Yesu ninaomba ee Bwana ukaniangalie, ukanisaidie, ukanifanikishe, ukanirehemu ee Bwana. Ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha ee Bwana kwa damu ya Yesu, pale niliporuhusu moyo ukashambuliwa kwa maneno, kwa mawazo, kwa mashaka, kwa hofu. Yesu nisamehe. Ninaomba damu yako initakase sasa na kuniosha kabisa na kuniponya sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote cha yule adui kilichoingia ndani ya moyo wangu, ndani ya fikra zangu, chochote kile cha yule mwovu, kwa jina la Yesu, sasa hivi, sema sasa hivi, sema kwa imani, sasa hivi, katika jina la Yesu, lazima kitoweke, lazima kiachie fikra, lazima kiachie fahamu, lazima kiachie moyo. Moyo wangu, weka mkono kwenye moyo, sema moyo wangu, moyo wangu, umesikia neno la Bwana, umesikia neno la Bwana jioni ya leo. Sumu yoyote, mawazo mabaya yote, chochote kile kilichoingia, hofu na mashaka, kwa jina la Yesu ninaamuru sasa kung'ooka, kuachia moyo wangu uwe salama, uwe salama, mawazo yangu yakawe salama, fikira zangu zikawe salama kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote, mashindano, mapingano na mashambulizi ya yule adui, kwa jina la Yesu ninayaamuru sasa kutoweka, kuachia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ee nafsi yangu, mwabudu Bwana, mche Bwana, tukuze Bwana, msifu Bwana muumba wako katika jina la Yesu. Sema ninakataa kwenye nafsi yangu kila kilicho kibaya, kila kilicho kibaya, kila kilicho kibaya, na kitoke sasa, na kiachie sasa kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, ninaomba uponyaji kwenye moyo wangu, kwenye fikra zangu, naomba uponyaji, naomba utakaso kwa damu yako, unioshe ee Bwana, uniondolee kile cha adui kwa jina la Yesu. Ule udhaifu wa kibinadamu ukaondolewe nafsini mwangu, juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ya yule adui inayoshambulia moyo wangu, ninaiamuru sasa kuondoshwa, kuangushwa kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya upingamizi kwa jina la Yesu ninaipiga kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu. Yeremia 23 mstari wa 29, neno la Bwana ni nyundo, neno la Bwana ni moto, neno la Bwana ni moto, kwa jina la Yesu. Waibrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Bwana li hai, tena lina nguvu, tena linakata, tena ni moto, kwa jina la Yesu, likaipige ile nguvu ya adui, ile roho ya adui inayoshambulia fikra zangu, fahamu zangu, moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana nililolisikia hapa, ninaipiga ile nguvu ya adui, ninaipiga kwa jina la Bwana inayoshambulia ile roho ya udhaifu inayonishambulia, yale mawazo mabaya yanayonishambulia, ninaipiga hiyo roho, hiyo silaha ya yule adui kwa jina la Yesu, iharibiwe sasa na kuondoshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, likaipige ile nguvu ya adui, hiyo roho ya adui inayoshambulia fikra zangu, fahamu moyo wangu, kwa jina la Yesu, neno la Bwana nililolisikia hapa, ninaipiga, ninaipiga kwa jina la Bwana inayoshambulia hiyo roho ya udhaifu inayonishambulia, yale mawazo mabaya yanayonishambulia, ninaipiga hiyo roho, hiyo silaha ya yule adui kwa jina la Yesu, iharibiwe sasa na kuondoshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, nauombea moyo wangu, naomba ulinzi wako kwenye moyo wangu, naomba ulinzi wako kwenye fikra zangu, niwe salama, niwe salama siku zote, majira yote, nyakati zote, nikawe salama, nikawe uweponi mwako, nikawe nguvuni mwako.
Ee Bwana Yesu, nauombea moyo wangu, naomba ulinzi wako kwenye moyo wangu, naomba ulinzi wako kwenye fikra zangu, niwe salama, niwe salama siku zote, majira yote, nyakati zote, nikawe salama, nikawe uweponi mwako, nikawe nguvu mwako.
Yesu, niponye kwa damu yako.
Yesu niponye kwa damu yako.
Yesu, nitenganishe na kila ubaya na kila fikra kwa damu yako.
Yesu nitenganishe na kila ubaya na kila fikra kwa damu yako.
Niondolee Bwana, kwa damu yako unitakase, ukanioshe kabisa, ukanitazame kwa huruma na rehema, kwa huruma na rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Niondolee Bwana, kwa damu yako, unitakase, ukanioshe kabisa, ukanitazame kwa huruma na rehema, kwa huruma na rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaamuru sasa kazi za giza, kila cha adui kinachoshambulia maisha yako, magonjwa, mawazo mabaya, matamko mabaya, sema kwa jina la Yesu. Matamko mabaya, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kila tamko walilotamka kushambulia maisha yangu ninalifuta, nalifungia uwezo, ninalifungia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila tamko walilotamka kushambulia maisha yangu ninalifuta, nalifungia uwezo, nalifungia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami ninaamuru sasa katika jina la Yesu, chochote kilichoshambulia moyo wako, kilichoshambulia maisha yako, kilichoshambulia nafsi yako, kila mkakati wa giza, sauti na uharibifu unaoshambulia maisha ya watoto wa Mungu, saa hii Baba, ninaomba uweza wako, ninaomba ulinzi wako, ulinzi kwa damu ya Yesu, ulinzi kwa jina la Yesu, ulinzi wa malaika wako wakawalinde watoto wetu walioko shuleni, mioyo yao, fikra zao, macho yao. Baba, tunaomba ulinzi wako katika jina la Yesu. Endelea kuombea watoto, endelea kuombea familia yako, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba tu, omba ulinzi wa Bwana, omba ulinzi wa Roho Mtakatifu, omba ulinzi wa damu ya Yesu, omba ulinzi. Jina la Yesu ni ulinzi kwetu. Likalinde watoto wako, likalinde ndoa yako, likalinde familia yako. Omba ulinzi katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ulinzi unaotoka kwako mwenyewe juu ya nafsi zetu, e Bwana, juu ya fikra zetu, e Bwana, juu ya fikra za watoto wetu, e Bwana, pale zilipoingiliwa, pale mlango ulipofunguka, hata zikashambuliwa, hata zikaingiziwa vitu vibaya. Yesu, ninaomba sasa huo mlango sasa, ninaamuru kufungwa, ninaufunga huo mlango, ninaufunga huo mlango, ninaufunga huo mlango kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naifunga milango yote ambayo imefunguka kwa njia za adui, ambayo inatembea tembea ile roho ya giza na kuingiza mawazo mabaya na kupeleka mbegu ya uovu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikanene mema kwenye malango ya fikra zetu, kwenye malango ya mioyo yetu. Damu yako Yesu ikanene mema, utusaidie kujilinda e Bwana, tukaweze kuwa salama. Upendo wako ukatuzingire, neema yako ikatusaidie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu ya damu yako Yesu Kristo ikatuwekea ulinzi asubuhi na mchana, jioni na usiku, e Bwana, katika fikra, katika moyo, katika maisha yetu e Bwana. Ninaomba ulinzi juu ya imani ya watu wa kuamini wewe Bwana, wanaosikiliza kwa YouTube channel ye Bwana Yesu, na walioko mahali hapa pia Mfalme, ninaomba ulinzi wako wewe Mfalme, ninaomba damu yako ikanene mema juu ya fikra zao na fahamu zao, juu ya maisha yao e Baba wangu mbinguni. Jina lako Yesu likafanye vita na damu ya Yesu ikafanye vita hapo waliposimama, maapizo na maagano mabaya, chochote cha kuzimu kilichoachiliwa ambacho kimeruhusu uharibifu na mashambulizi. Yesu, ninaomba ngao, ngao ya imani, ngao ya imani, ngao ya damu ya Yesu ikalinde fikra zetu, ikalinde fikra za msikilizaji na mtazamaji huyu, akafunikwe kwa damu yako sasa, na kile cha adui kikaondolewe, kikaondolewe kwa jina la Yesu, kisiwe na nafasi juu yake, kisiwe na uhalali juu yake, katika jina la Yesu lipitalo kila jina. Hiyo damu yako Yesu ikanene mema, hiyo damu yako Yesu ikatuoshe, Baba, ninaomba ututazame kwa huruma na rehema. Kuna mahali tuliacha nafasi, kuna mahali Bwana tulinyamaza, kuna mahali tulilala, shetani akaingiza vya kwake. Leo tunaomba uweza wako tufanye kuwa hai kabisa, nafsi, fikra zikawe hai. Oh, tukawe hai kiroho. Pale tuliposinzia, adui akapandikiza kwa watoto, akapandikiza kwa mume, kwa mke, akapandikiza kwenye familia, akapandikiza kwenye utumishi, kwenye huduma. Yes, naomba jioni ya leo ukaruhusu ee Bwana uponyaji, ukaruhusu sasa mkono wako ukaking'oe kile cha adui, ukakibomoe kile cha adui. Nami nasema kibomolewe, sema kwa jina la Yesu, kibomolewe, kiangushwe kile cha adui kilichopandikizwa kwa njia ya giza, kwa njia ya giza, wakati wa usiku, kwa njia zozote, lile pando baya lililopandikizwa, sema likang'oke kwa jina la Yesu, sema likang'oke kwa jina la Yesu. Kila uharibifu waliouachilia, sema kwa jina la Yesu, ukaachilie sasa kwa damu ya Yesu. Sema Yesu nisaidie, Yesu nitie nguvu, Roho Mtakatifu nijaze nguvu, nisilale tena, nisisinzie tena, nisichoke tena. Hata nafasi ile ninaomba ulinzi wako, nafasi yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu naomba ulinzi wako kwa damu ya Yesu. Ninakuja kuomba juu ya nafasi yako, ninakuja kuomba juu ya nafasi yako dada, nafasi yako baba, katika jina la Yesu, nafasi yako, oh, damu ya Yesu ikasimame ikawe salama nafasi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nafasi yako ikawe salama kwa jina la Yesu. Chochote kilichoachiliwa cha giza na kipiga, achia nafasi yake, na kipiga, achia nafasi, achia eneo, achia nafasi, achia eneo, achia kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ninapiga kilichokaa cha giza, kilichokamata nafasi, kilichokamata fikra, kilichokamata fahamu, mawazo mabaya, hofu, mashaka, magonjwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninang'oa kila pando, ninavunja vunja, nafasi yako ikawe salama kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu nafasi yako, damu ya Yesu ikanene mema. Chochote kilichoingia ambacho ni cha ile adui, ninaking'oa nafasi yako kwa jina la Yesu. Nguvu za adui toka, achia, achia nafasi yake, nafasi ya kiroho, nafasi ya kuomba, nafasi ya kusoma neno la Mungu iachiwe kwa jina la Yesu. Baba, naomba ulinzi wa malaika wako, nafasi yake ya kusoma neno, nafasi yake ya kuomba ikapate salama, ikapate ulinzi. Kile cha giza toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nguvu za mauti, nguvu za giza, toka, achia kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu Kristo. Uwe salama mikononi mwa Bwana, nafsi iwe salama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafasi yako giza, achia. Roho Mtakatifu, asante. Naomba ulinzi wako, naomba nguvu zako kwa jina la Yesu. Naomba ulinzi wako, naomba nguvu zako juu yake. Roho Mtakatifu na nguvu zako, kile cha giza na kipiga, achia nafasi yake ya kuomba, achia nafasi ya kusoma neno, achia nafasi ya amani, achia nafasi ya upendo, achia nafasi ya furaha, achia nafasi ya kumtumikia Yesu. Kwa jina la Yesu, na ifunguliwe, na ifunguliwe, na ifunguliwe. Yeye aonea asionee, yeye azuiaye, toka, achia, achia, toka, achia, achia, toka, achia. Moyo wako, fikra zako zijazwe nguvu, zijazwe nguvu. Roho Mtakatifu, asante. Jaza, jaza kila nafasi, jaza kila nafasi, jaza, ujazwe, ujazwe nguvu, ujazwe nafasi ya kuomba, nafasi ya kuimba, nafasi ya kuimba, nafasi ya kuimba, nafasi kwa jina la Yesu, nafasi ya kumtumikia Yesu. Oh, kwa jina la Yesu naomba ulinzi wako e Bwana. Yeye aonee asionee, yeye adui, toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za adui toka, achia. Roho ya kunyong'onyea toka, achia, achia hiyo nafasi. Bwana Yesu, naomba ulinzi, fikra yake, nafsi yake, fahamu zake. Yesu, naomba ulinzi wako, naomba ulinzi wako, naomba uponyaji wako, naomba ulinzi wako. Yeye aharibu asiharibu tena, yeye avamie asivamie tena. Ndio, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Salama, salama, uwe salama kwa jina la Yesu. Nguvu za adui toka, achia nafasi yake, nafasi yake, Nafasi yake, nafasi yake, nafasi yake kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu nena mema. Yeye aone, yeye asione, yeye haribu, yeye asiharibu, yeye adui. Piga achia nafasi ya adui, achia, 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 toka. Yeye unayeonea wewe, uvamizi, ondoka, ondoka. Uvamizi wa kipepo kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la kusoma neno la Mungu, kwenye eneo lake la maisha, kwenye uchumi wake, kwa jina la Yesu, hiyo nafasi iachiliwe haraka. Moja, mbili, tatu, toka, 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 achia nafasi yake kiroho, kifikra, katika jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Bwana Yesu, naomba nguvu zako zitawale hapo, zitawale hapo, zitawale hapo, kwa jina la Yesu. Nafasi yako kwa jina la Yesu. Achia huo moyo, uchungu na huzuni, toka, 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 achia nguvu mpya, Roho wa neema. Baba, gusa, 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 gusa kwa uweza wako, nafasi yako, nafasi yako, eneo lako, kwa jina la Yesu likalindwe, likawe salama kwa jina la Yesu. Maombi yako, haja ya moyo wako kwa jina la Yesu ikajazwe nguvu za Bwana, ikajazwe neno la Bwana, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, vyote vya giza toka, achia, achia kwenye ile familia. Wao walioingilia na kuivamia nafasi na kuivamia familia na kuivamia ndoa na kuivamia maisha yake, popote pale, toka na kung'oa na kuharibu. Peace off. Unayevamia, unayefuatilia, na piga vitu vyako vyote, achia adui nafasi yake, eneo lake, maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema kwenye nafasi yangu, kwenye eneo langu la kiroho, kwenye Edeni yangu. Damu ya Yesu ikamiliki sasa, damu ya Yesu ikanene mema sasa, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye eneo langu, kwenye nafsi yangu, kwa jina la Yesu. Sema napeleka damu, damu ya Yesu ikafanye vita, damu ya Yesu ikafanye vita. Yeye aliyeingia kwenye eneo langu la ardhi, la kiroho, la kiuchumi, la kifikra, kwa jina la Yesu ninampiga, atupwe nje, aachie sasa, popote pale kwenye maisha yangu, vitu vyote nilivyo navyo kwa jina la Yesu na viombea ulinzi kwa damu ya Yesu. Yeye aingiliaye, yeye mvamizi, sema nampiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kupiga, endelea kupiga. Tunapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye maeneo yetu ya nyumba, ya familia, ya kibiashara, ya watoto, ya masomo, kule shuleni. Damu ya Yesu maeneo yote, nafasi ya kusoma, maeneo ya watoto wetu, kifikra, kinafsi. Ya Bwana, naomba ulinzi wako. Nayaombea damu ya Yesu, nayaombea damu ya Yesu, nayaombea damu ya Yesu kwa taifa la Tanzania, damu ya Yesu oh, kwa kanisa, damu ya Yesu kwenye maisha yetu, damu ya Yesu, damu yako Yesu ikachukue nafasi yote, damu yako Yesu ikachukue nafasi yote kwenye maeneo yetu ye Bwana, kwenye fikra zetu ye Bwana, kwenye tumbo, kwenye miguu, kwenye macho, damu ya Yesu, naomba ulinzi wako ye Bwana, kisiibiwe chochote, kisiibiwe chochote katika jina la Yesu. Tunaomba ulinzi wako ye Bwana kwa malango ya Tanzania, kwa malango ya kanisa, kwa malango yetu ye Bwana, tunaomba ulinzi wako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Namwombea na msikilizaji, mtazamaji, kwenye maeneo yake yote ye Bwana, popote aliye alipopeleka uvamizi, popote alipopeleka uovu ye Bwana, ninaupiga uovu kwa jina la Yesu, naupiga uovu kwa jina la Yesu, naupiga uvamizi, piga uvamizi, piga uvamizi, toka achia kwa jina la Yesu, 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 toka achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu ya Bwana, Roho Mtakatifu, tawala pote, tawala yote, tawala vyote, tawala vyote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Sema wavamizi wote na wafukuza kwa jina la Yesu, na wapelekea damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu popote walipo, kwenye eneo langu la kiroho, la kiuchumi, la ardhi, la nyumba, la familia. Sema napeleka damu, damu, Damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, chochote walichoweka kikaharibiwe, kikasambaratishwe jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Chochote walichoweka kikaharibiwe, kikasambaratishwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema asante Yesu kwa damu yako.
Asante Yesu kwa damu yako.
Asante Roho Mtakatifu, nilinde sasa, nichunge sasa.
Asante Roho Mtakatifu, nilinde sasa, nichunge sasa, naomba ulinzi tele maishani mwangu, nafsini mwangu, siku zote, majira yote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Naomba ulinzi tele maishani mwangu, nafsini mwangu, siku zote, majira yote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Mpe Yesu makofi, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Sifa, utukufu, heshima, mamlaka na uweza na nguvu ni za Bwana, ni za Bwana. Akupe salama, yeye ndiye akulindaye. Usisogeze mguu wako wala hatua zako wala nafsi yako wala fikra zako. Akakuwekea ulinzi, akakuwekea salama, akakuchunga na watoto wako na nafsi yako na maisha yako na kila kitu cha maisha yako ikapate kuwa salama kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema tena, wewe ambaye umefika, wewe unayetufuatilia kwa YouTube channel hii, karibu sana sana, endelea kukaribia na tena na tena, mshirikishe na mwingine. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kulike pamoja na wengine, wapelekee ujumbe huo kwa njia ya kushare pamoja nao. Karibu YouTube channel Elimlinzi Jeremia Mbise. Hata ukiandika kwenye YouTube Elimlinzi Mbise, moja kwa moja unapata huduma zote, na karibu sana kila Ijumaa. Lakini pia tuendelea kutangazia matangazo mengine kwa ajili ya ibada za kusifu na kuabudu kwa siku za Jumapili. Karibu sana kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi, huduma inaendelea asubuhi. Kwa hiyo karibu hapa Mbweni, ni Mbweni Maputo, karibu na kwa kiongozi wetu Halima Mdee. Karibu wakati wote, huduma utaipata, na mawasiliano ni hayo niliyokupa, unaweza ukatumia ili tuweze kuwasiliana kabla ya kufika. Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe, fadhili za Bwana ziwe pamoja nawe, malaika walinzi wakulinde, uwe salama wakati wote, usiku na mchana, asubuhi na jioni, adui asipate nafasi yoyote katika jina la Yesu. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe utokapo. Bwana waangazie nuru za uso wake na wafadhili wote sasa na hata milele, watumishi wa Bwana. Amina.